Tetemeko la ardhi. Sisi Waislamu namliku ma la yamliku ghairuna, tuna hazina tunaimiliki ambayo wenzetu hawaimiliki. Namliku alquran alkarim, Qurani tukufu, kitabu cha Allah ni hazina kubwa kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema ndani ya Qurani katika suratu Zilzala, inaeleza hiyo earthquake, tetemeko. Lakini sura hii inaeleza tetemeko maalum ambalo litakuja kudhihirisha kwamba hichi kiyama kishafika. Tetemeko hilo haitokuwa ni sehemu katika uso ardhi, bali itakuwa dunia zima. Aliposema Allah, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Kumbuka ardhi kwa maana ulimwengu mzima utakapotetemeka kwa mtetemo wake huo uliowekewa wa saa ya kiyama. Na Allah tabaraka wa taala akatwambia katika suratul Hajj aya ya mwanzo kabisa, ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemeko la ardhi kwa saa ya kiyama ni jambo zito, ni jambo kubwa sana. Yauma tadhhalu kullu murdiyatin amma arda'at wa tadau kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Kuonesha uzito na ukubwa wa hiyo saa ya kiyama, Allah tabaraka wa taala ametupa mfano sisi tuelewe. Hadha almithalu takribi, ni mfano wa kusogea wewe kuelewa hali halisi ilivyo. Tunaelewa kwamba katika ulimwengu tunaoishi hakuna mtu mwenye huruma ya mtoto kuliko mama mzazi. Kwa hivyo namna anavyompenda mwanaye hataki adhurike, basi yuko tayari kumtupa mtoto, kumrembea huko, kwa sababu ya uzito wa tetemeko la siku hiyo kuashiria kiyama kusimama. Kiasi ambacho Allah anasema hata yule mama mjamzito mimba yake iwe ni changa iwe ni pevu itatoka kwa uzito wa saa hiyo ya kiyama. Na utaona watu wameelewa, sidhanie kwamba hawa watu wameelewa kwamba wamekunywa mvinyo, la, yale mazingira na adhabu kubwa ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa, ni zito sana. Sasa ikiwa tetemeko la ardhi lipo kusimama kiyama, je, haya yanayotokezea katika baadhi ya maeneo katika uso wa ardhi kuna hekima gani au kuna vipi, kuna kitu gani? Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Bukhari, ana Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la taqumu as-saa hatta yuqbada al-ilmu, kiyama hakisimami mpaka elimu iondoshwe. Qabdul ilm mautul ulama, kufa kwa wanawachuoni ndio kuondoshwa kwa taaluma. Watakthura zalazilu, na kukithiri matetemeko ya ardhi katika ulimwengu tuliokuwa nao, ila akhir hadithi, hadithi ndefu. Mahalu shahid kwamba kumbe kutokea baadhi ya maeneo katika uso wa ardhi kutetemeka ni ishara kwamba sasa kiyama hakiko mbali tena, ni dalili ya kwamba kiyama hakiko mbali tena. Kwa hiyo hiyo Uturuki, Syria na baadhi ya maeneo na mengine kabla ya wakati huo, tunapewa tu ishara na kukumbushwa kwamba kiyama hakiko mbali tena. Waislamu, sekunde 45 zilitosha kuleta maafa makubwa sana. Sekunde 45, tena nyakati za alfajiri, haikuchukua nusu saa, la, sekunde 45 majumba ya maana yaliyojengwa kwa miaka mingi, mji uliokuwa umejengeka, lakini ndani ya sekunde hizo majengo hayo yameanguka na kupoteza maisha ya watu wengi sana, zaidi ya 20,000.
Watu wanafukuliwa kwenye vifusi baada ya kufukiwa, wanatolewa na hali ngumu sana, wamekufa majeraha. Waislamu, si kwamba wale hali ile waliitaka au waliomba, la, lakini ni alama ya kiyama ambayo Allah tabaraka wa taala sisi atutaka tuelewe na tujipange na tuwe makini. Allah anasema katika Qur'ani, wama nursil bil ayati illa takhawifa. Miongoni mwa hikma za mambo kama haya, matetemeko ya ardhi kama haya na mengineyo mfano wake, matukio mbalimbali katika maisha ya wanadamu yanayopelekea majanga, basi miongoni mwa hikma yake ni indhari, kutuonya, kutahadharisha viumbe tukae standby kwamba sisi tunaye Mola mtukufu, ndo mmiliki wa dunia, ndo mwendeshaji, hakuna mwingine. Maana sisi wanadamu tuna akili finyu sana, husema Mungu anahusika na mbinguni, ardhi ni yetu sisi. Mwanadamu ana mamlaka katika ardhi, huna mamlaka weye. Wa huwa fi samai ilahun wa fil ardi ilah, yeye ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka ardhini, mamlaka ni yake yeye, hakuna mwingine. Sasa nakuonesha kwamba ardhi wewe sio mmiliki, ni yeye. Wewe unaweza kuitikisa ardhi? Huwezi. Mwenyewe na mwenye mmiliki anaitikisa ardhi na itakuja tikisika siku ya mwisho hasa, lakini sasa hivi unaonyeshwa. Kwa hii ni indharun, ni maonyo kwetu sisi, watanbih, na tunazinduliwa. La'allahum, huenda hao viumbe sisi wanadamu, yauduna ila rabbihim wayatubuna ilayhi wastaghfirunahu, huenda wao wakarejea kwake wakawa tayari kujisahihisha na kufanya maamuzi magumu na kukaa sawa. Katika suratu Al-Ankabut aya nambari 40 Allah anatukumbusha tena sisi huko nyuma nini kilitokezea. Watu walionywa kwa mambo ambayo walikuwa wakifanya, wanaambiwa hawataki, hawasikii, wameshikilia, lakini Allah akatoa adhabu. Miongoni mwa adhabu hizo ni kama hizi zifuatazo. Allah anasema fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tulimwadhibu kwa dhambi yake. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, wako ambao tuliwapelekea kimbunga, upepo ulivuma kwa siku kadhaa, 7 michana 8, hatimaye majumba wao wenyewe wakafa, wakawa kama vigogo vya mtende vilivyong'olewa na kuachwa. Kina kaumu Thamudi hao. Upepo mkali ulivuma dhidi ya wao. Wa minhum man akhadhathu sayha, na wako ambao walichukuliwa na ukelele, sauti moja kali. Fa amma adun fauhliku bitaghiya, sauti kali ikawafanya wazimike na wafe. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na wako miongoni mwao tuliwazamisha katika ardhi. Miongoni mwao ni Qarun, aliyeonywa na kuelezwa na watu wake chini ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, lakini yeye fabagha alaihim, kaleta jeuri na dhulma kubwa sana. Anasema mimi nifanye hivyo mimi, innama utitu ala ilmin indi, hai yote ni ujuzi wangu, nguvu yangu mimi mwenyewe. Mungu katoka wapi Mungu? Anakataa. Jeuri kubwa sasa anaofanyia viumbe wa Allah, kamfanyia Mola, na sasa anaotukia viumbe wa Allah katika ardhi. Allah hakumwacha. Anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye na jumba lake katika ardhi hii. Alijigamba yeye ana watu, ana viumbe, ana askari, ana wasaidizi. Vipi yani atapata matatizo vipi? Allah akamzamisha yeye na jumba lake. Tena subhanallah, hakuwasha jumba lake lenye mali ili watu wasiingie na zile kasumba. Musa akafanya marogo uchawi wake, kamwondosha Karuna achukue mali. La, kazamishwe yeye pamoja na mali yake chini ya ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana minal muntasirina, hapakuwa tena na kikundi, jeshi, askari, usalama wa kumtetea yeye, ambaye yeye ndo anawategemea hao. Kosa kubwa la viumbe duniani, dhambi kubwa ni sisi kuleta shiriki kwa Mola mtukufu, Kumpa kiumbe nguvu ukategemea kiumbe badala ya Mola mtukufu. Ndio maana huwa jeuri kwa Mola wako. Na hao viumbe hawana nafasi yote mbele ya Allah. Unapuruliwa tu wewe. Mtegemee, muamini Allah, uko salama. Hapakuwa na jeshi, kikundi, usalama, rafiki wa kumsaidia. Wama kana minal muntasirina, yeye mwenyewe pia hakuwa na uwezo wa kujinusuru na mazingira ambayo yeye aliyokuwa nayo, hakuwa na uwezo huo. Wa minhum man aghraqna, na wako tuliowazamisha kama Firaun ndani ya bahari. Kaumu Nuhu walizamishwa kwenye maji, watu wakazama topea. Allah yote ameyafanya hayo. Anasema ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakufanya hayo eti kwa sababu ya kuwadhulumu, walakin kanu anfusuhum, wenyewe yadhlimuna, walikuwa wanajidhulumu nafsi zao wenyewe. Allah kuwadhulumu wenyewe ndio walikuwa wakijidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mbali na kwamba ni alama ya saa kiyama, lakini tetemeko katika ardhi, katika uso wa ardhi ni moja katika maonyo tunatahadharisha sio Islamu. Kwa hivyo wewe mfano hawa ambao wametokezea huko na wamekufa watu kiasi hicho, kama wamekufa hawana shirki, walikuwa watumishi wazuri wa Mola mtukufu, wamekufa walikuwa ni mashahidi. La kinyume chake hasara kubwa na ni adhabu. Lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kuliko hiyo. Hii ni sehemu tu, lakini wala adhabu al-akhiratu akbar law kanu ya'lamun. Adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau wangelikuwa wanajua. Hadithi anazungumzia Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anhu warda, ndani ya Musnad Ahmad, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqulu, nilimsikia mjumbe wa Allah akisema, idha dhaharat almaasi fi ummati ammahumullahu bi'adhabin min indihi, pakikithiri maasi katika umati wangu, basi Allah tabaraka wa taala atawapelekea watu adhabu wote. Yani hadha aladhabu yaummuhum, haitoadhibu wale tu waliofanya maasi, watu wote waliokuwa eneo hilo, katika maeneo hayo adhabu itawakumba. Faqultu, Ummu Salama anasema nikasema, ya Rasulullah, ama fihim yawma idhin unasun salihuna, ya Rasulullah, ina maana patakuwa hakuna katika wao watu waliokuwa wema mpaka wote wapate adhabu hiyo? Qala bala, akasema ndiyo watakuwepo. Qalat qultu, anasema nikasema Ummu Salama, kaifa yasnau bi ulaika, hawa wema Mungu atafanya vipi hawa? Hawa wema, hawa wema je? Anasema Mtume, qala yusibuhum ma asaba an-nasu, watapatwa na aliyewakuta watu, thumma yasiruna ila maghfirati min Allahi wa ridwan, kisha wao itakuwa hiyo sasa ni sehemu ya msamaha na kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni adhabu ambayo ikiletwa haiwasibu wenye kudhulumu mtu, nyinyi nyote itakweneni. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hii ndio sifa ya ummati Muhammad salama. Kazi yetu si mimi tu kubakia kama wewe ulivyo basi, la, risala kwa nafsi yako, risala kwa wengine, kuanzia wanaokuhusu katika nyumba yako na wote kwa ujumla. Muislamu usiache kufanya kazi ya dawa, kumuona mwenzio anaharibikiwa, wewe ukasema mimi hainihusu. Kosa hilo, ni lazima wewe ufanye kazi hiyo, kwa sababu hii ndio fikra na ndio mwenendo alikuwa nao Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ikhwan, fayambaghi ala almuslim an yabtaida anil maasi. Kwa hali hii sasa Muislamu mfanya maamuzi magumu, jingoe, kaa mbali na maasi, kwani hujui muda gani na saa ipi adhabu ya Allah itakuja kwako wewe. Jiondoshe kwenye maasi na mambo yote mabaya, wayusari'u ila tauba an-nasuh, na kukimbilia haraka kuleta toba ya kweli kwa Allah tabaraka wa taala, kwani wewe hujui saa ngapi, sekunde ipi wewe utakuwa ni mwenye kuondoka duniani kwa namna ambayo Allah anaitaka mwenyewe, ima kwa maradhi, kwa ajali au vyovyote itakavyokuwa, hujui. Kwa hivyo fursa na wakati ndio huu.
Kila panapotokezea majanga ujue Mungu anakupenda sana wewe, unawaidhiwa wewe, kaa sawa, rudi kwa Mola. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ana bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd. An Anas radiyallahu ta'ala anhuma, Anas an Usama ibn Zaidi, an Usama ibn Zaidi radiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Usama ibn Zaidi, Allah aradhi wote yeye pamoja na babake. Zaidi ni mlelewa Mtume salama, kalelewa na Mtume salama, na yeye kamzaa Usama. Usama alikuwa ni hibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Usama, qala qultu, mimi nilisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Mjumbe wa Allah, sijakuona mimi ukifunga sana katika miezi miongoni mwa miezi yote 12 tukiacha mwezi wa Ramadhani, ila nakuona unafunga sana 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 mwezi wa Shabani. Yaani nakuona sana ukikithiri kufunga mwezi wa Shabani. Riwaya ya Bi Aisha anafunga mtu anasema, Bi Aisha anaripoti anafunga, tunasema afungue, akifungua hafungi. Yaani mara nyingi anafunga zaidi katika mwezi wa Shabani, takriban nisfu Shabani, nusu ya Shabani anafunga. Usama anamuuliza mjumbe wa Allah, sijaona mimi mwezi unaofunga sana tukiacha Ramadhani isipokuwa mwezi wa Shabani. Subhanallah, Waislamu, maswahaba pupa yao ya akhera imewafanya wamekuwa watafiti sana. Kila ambacho mtume anakifanya wanakitafiti, wanatafuta nini? Pato la akhera. Wanajua maisha yao hayo ndo maisha milele. Hapa wameletwa kwa ajili ya akhera yao. Ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni pato la akhera Waislamu. Lakini mimi na wewe je, tunafanya uchunguzi angalau kufuatilia mutaba Qur'ani, tunafuatilia maneno ya Mtume salama, angalau sisi tukajiuliza, tunafanya hivyo sisi? Sifa ya maswahaba walikuwa ni wadadisi, na si udadisi wa ushari, udadisi wa kutaka na wao wawe na mazuri zaidi katika maisha yao yajayo akhera. Kwa hiyo anauliza, sioni mimi ukifunga zaidi ukiacha Ramadhani ndani ya mwezi wa Shabani, kuna nini ya Rasulullah? Qala, akasema Mtume, dhaka shahrun, huo ni mwezi yaghfulu nnasu anhu, watu hujitia pambani sana na mwezi huo, hawako makini, hujiacha. Waislamu tunashuhudia leo, Mtume kasema karne hiyo. Leo tunaona mwezi kama huu watu baada ya kujiandaa vya kutosha, ndio mwezi wa pambano wa wao na Mola wao, kukithirisha kufanya maasi, anakula kula mara ya mwisho. Day out nyingi watu wanazitoa, wanatoka. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani inakuja, watakuwa tena hawafanyi mambo yao, kwa wanafanya mambo ya mara ya mwisho mwisho. Hii hakadha fi shahri Shaban, haya yote yanafanyika ndani ya mwezi wa Shabani. Kwa hiyo mimi nafunga kwa sababu ni mwezi ambao watu hujitia mnazo, vichwa vigumu katika mwezi wa Shabani, hujisahau kabisa. Baina Rajab wa Ramadhan, mwezi huu ni baina Rajab na Ramadhan, ndio Shabani. Wa huwa shahrun turfau fihi al-a'mal ila rabbil alamin, lakini pia ni mwezi ambao matendo ya viumbe yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimu, kwa hivyo mimi napenda matendo yangu yainuliwe hali ya kuwa nimefunga. Jamani, Upelekaji wa matendo uko wa siku, uko wa wiki na uko wa mwaka. Ndani ya siku, kila siku malaika wanakuja na pishana, wanakuja wanaondoka, wanapeleka taarifa. Na wiki Jumatatu, Alhamisi, na kwa mwaka ndani ya mwezi wa Shabani, kama anavyothibitisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha alhadith akhrajahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i wa hasanahu al-Imam al-Albani fi sahih targhib. Hadithi hii ni sahihi. Ndani ya hadithi hii nukta tatu muhimu sana Waislamu. Jambo la kwanza, ghaflatu nasi fi hadha shahr. Tunakumbushwa, tunazinduliwa, huu si mwezi wa watu kujiacha. Ni mwezi ambao watu wanatakiwa wajishughulishe sana, wajikimbize sana, wajielekeze sana kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu mwezi huu ndio tamhidi liistiqbali shahr Ramadan almubarak, ndio pahala ambapo wewe unatayarisha mazingira kwa ajili ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rejea kitabu la Taiful Maarif cha Ibn Rajab al-Hanbali kurasa 138, anasema kana Amr ibn Qais idha dakhala Sha'ban aghlaqa tijaratahu wa tafarragha liqira'ati al-Quran wa kana yaqul tuba liman aslaha qalbahu qabla Ramadan. Tazameni wema waliotangulia hao. Anasema alikuwa Amr ibn Qais mara nyingi inapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa Shabani, biashara yake anazuia. Sasa anashughulika zaidi na kusoma Qur'ani kwa wingi sana, na alikuwa mara nyingi akisema tuba, mafanikio makubwa, hongera kubwa, maisha mazuri, fanaka iliyoje kwa yule ambaye aslaha qalbahu, aliyouimarisha, kautengeneza moyo wake, kaufanya moyo wake uwe katika mazingira mazuri kabla Ramadhan, kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Siri ya funga ni kurekebisha moyo ambao ndiyo madaru qubuli al-amal. Kama moyo wako una sifa ya ria, una sifa ya kibri, una sifa ya shirki, fanya matendo ufanyavyo, na ubora wa masiku ndani ya Ramadhani utakuwa huna kitu mbele ya Mola, kwa sababu moyo wako sio. Kwa hivyo wanasema kwamba hongera kubwa yule ambaye, sababu hongera kubwa yule ambaye amerekebisha moyo wake kabla mwezi wa Ramadhani kuingia. Kwa hivyo Mtume salama kwa upande mwingine anatufundisha miongoni mwa tarbia ya kweli ya moyo wako ili kumpokea vyema mgeni, basi wewe mwezi huu wa Shabani si mwezi wa kughafilika wewe ukajiacha. Kimbilia kufanya mambo mbadala ya kheri yatakayerekebisha moyo wako, ikiwemo kusoma Qur'ani, lakini pia kufunga sana katika mwezi huu wa Shabani, kutoa sadaka, na wewe mwenyewe kujiandaa kusamehe, na wewe mwenyewe uwe tayari kusamehe kwa yule aliyekosea, na wewe mwenyewe kujirekebisha, kurudi kwa Mola wako kabla kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo jingine muhimu kwamba ndo mwezi ambao matendo ya waja yanapaishwa kwenda kwa Allah kwa mwaka ni mwezi wa Shabani. Kwa hiyo Mtume alipenda matendo yaende hali ya kuwa amefunga, na sisi wafuasi wake anayafanya haya kutuzindua, na sisi tukimbilie kheri hiyo kuifanya, na sisi tukithirishe kuyafanya haya, ili matendo yetu sisi yakipelekwa huko tuwe tu ndani ya saum kuzidisha malipo makubwa yatakayepatikana kwa matendo yako yakiwa yanakwenda hali ya kuwa umefunga. Aliyefanya haya ni khairu khalqillah, ni mbora wa viumbe wa Allah, na yeye anayafanya haya kwa maelekezo aliyotumwa na Mola wake kutuletea mimi na wewe. Kwa hivyo fursa kama hii Muislamu ikiwa iko ndani ya uwezo wako alafu unashindwa kuifanya, unasubiri nini? Muda ni huu, wakati ni huu. Muislamu chukua maamuzi magumu. Qala Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu wardah, man arada mu'nisan fallahu yakfihi, anayetaka yule wa kumuondoshia huzuni, kumfanya we na raha na raghba muda wote duniani na akhera yake, Allah anamtosha. Allah anamtosha, kuna mwingine yote. Kumbukeni sana kusoma Qur'ani, adhkari mara kwa mara, hapa kwa kweli panatosha.
Waman arada hujjatan falquran yakfi, anayetaka hoja msimamo aliokuwa nao asije akaondoshwa wakaondoka wakayumba, Qurani inamtosha. Waman arada ghinan, anayetaka utajiri, falqanat takfihi, kinaya inamtosha. Waman arada waidhan, anayetaka mawaidha, falmautu yakfihi, mauti yanamtosha. Ndugu zetu waliondoka katika ulimwengu huu zaidi ya 20,000 katika maeneo mbalimbali Uturuki na Syria na katika maeneo mengine duniani, ni funzo kwangu na wewe kwamba sisi ni waja wa Allah na sitaondoka. Si lazima umwe kwa hali yote, bali nataka utaondoka. Kwa hivyo fanya maamuzi magumu kabla ya wakati wa kufika, na wewe ukaenda mbele ya Mola hali ya kuwa ukiwa safi. Hadhihi tadhkira, Waislamu, huu ni ukumbusho. Ana binafsi, mimi kama mimi, la astati'u, siwezi, walan astati, na wala sitoweza, an ukallifaka bihadhihi tadhkira, nikuteze nguvu wewe kweli ubadilike, siwezi. Lakini wewe una irada, Allah amekuachia, ukitaka basi utabadilika. Faman shaa, basi atakaye. Ajua ni mwanadamu kaumbwa na Mola, hana mamlaka kwa nafsi yake, wakati wote Allah atamhitaji. Ittakhadha ila rabbihi maaba, basi ajitafutie njia salama kurejea kwa Mola wake mtukufu aliyemuumba. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'daa din. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla al-maut wa nas'aluka ash-shahada inda al-maut. Ya Rabbi, nas'aluka ash-shahada inda al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bilkitabi was-sunnah wal iman al-kamil tawaffana wa anta rad 'anna, tawaffana wa anta rad 'anna birahmatika ya arhamar rahimin.